Agosti mwaka huu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepokea pingamizi kutoka kwa Tundu Antipas Mughwai Lissu, mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, dhidi ya Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Wananchi CUF, na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Pingamizi dhidi ya mgombea wa CCM. Mleta pingamizi anadai kwamba mgombea kiti cha rais kwa tiketi ya CCM hakuambatisha picha kwenye fomu ya uteuzi. Mbili, hakurudisha fomu ya uteuzi kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na sheria. Tume baada ya kupitia sababu za pingamizi zote mbili kwa pamoja na utetezi uliotolewa imejiridhisha kuwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, amerejesha fomu zake ambazo zimeambatishwa pamoja na picha kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hivyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imejiridhisha kwamba pingamizi hizo hazina msingi wa kisheria na imezitupilia mbali. Kwa maana hiyo, Dr. John Pombe Joseph Magufuli anaendelea kuwa mgombea halali wa kiti cha rais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Pingamizi dhidi ya mgombea wa CUF ni kwamba hakurudisha fomu za uteuzi kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na sheria. Tume baada ya kupitia sababu za pingamizi pamoja na utetezi uliotolewa imejiridhisha kuwa Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba amerejesha fomu zake kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hivyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imejiridhisha kwamba pingamizi halina msingi wa kisheria na imelitupilia mbali. Kwa maana hiyo, Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba anaendelea kuwa mgombea halali wa kiti cha rais kupitia Chama cha Wananchi CUF. Kwa mujibu wa kanuni ya 39 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020, sababu za uamuzi huu wa tume watapewa kwa maandishi aliyeweka na wale waliowekewa pingamizi.
Kutokana na kutupiliwa mbali kwa mapingamizi hayo, NEC imesema vyama ambavyo wagombea wake wameteuliwa kugombea kiti cha urais na makamu rais vinaendelea kusalia kuwa ni 15 kama vilivyopitishwa kwenye mchakato wa uteuzi. Mtazamaji, moja kwa moja sasa tutoke jijini Dodoma, sasa tuelekee visiwani Zanzibar. Tunaambia kwamba mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ADA Tadea Juma Ali Hatibu amechukua fomu ya kugombea nafasi hiyo katika ofisi za Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC. Akizungumza na wanahabari baada ya kukabidhiwa fomu hiyo, mgombea huyo amesema ikiwa atapewa ridhaa ya kuongoza Zanzibar atahakikisha miradi yote iliyotekelezwa katika uongozi wa awamu ya 7 inaendelezwa.
Mimi nikiwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na wajumbe wangu wa Baraza la Wawakilishi wakawa wawakilishi, tutaunda serikali ya moja ya kitaifa kwa mujibu wa katiba yetu tulionayo, na nitashirikisha vyama vyote vya siasa ambavyo vitashiriki katika uchaguzi huu. Na kwanza tutatekeleza ile miradi mikubwa ambayo hivi sasa iko serikalini iliyoanzishwa na Dr. Ali Mohamed Shein. Kwa hivyo sisi kwanza tutaendeleza yale, kwa mfano ujenzi wa bandari ya Mpigaduri, ujenzi wa bandari ya Mangapwani, ujenzi wa nyumba sasa hivi za kuhani zinazoendelea, ujenzi mkubwa wa uwanja wa ndege wa kisasa Chake Chake Pemba. Kwa hivyo sisi tutaendeleza hayo kuyamaliza, halafu baadaye tutaendelea na sera zetu.
Aidha, amesema chama chake kimejipanga kufanya kampeni za kistaarabu ili kulinda amani na utulivu visiwani Zanzibar. Mtazamaji, Dira ya Mchana moja kwa moja tukitoka visiwani Zanzibar sasa tunaelekea mkoa wa Simiyu. Jeshi la polisi nchini limejipanga vyema kusimamia kampeni za vyama vya siasa hadi uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu. Kauli hiyo imetolewa na naibu kamishna wa jeshi la polisi fedha na logistic Dhahiri Kidavashari anayesimamia mikoa ya Kagera, Simiyu, Mwanza, Mara na kanda maalum ya kipolisi Tarime Rorya. Taarifa zaidi ni Pasco Michael kutoka Bariadi, Simiyu.
Ni mazoezi ya utayari jeshi la polisi mkoani Simiyu. Naibu Kamishina Kidavashari amesema lengo la ziara yake ni kuangalia utayari wa askari kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 28 kwa kuhakikisha kampeni zinafanyika kwa amani na utulivu.
Sisi kama jeshi la polisi tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile azma ya kuhakikisha kwamba amani na utulivu unatawala katika kipindi cha kuanzia kampeni mpaka matokeo yanapotangazwa, nchi inakuwa iko salama. Tukakufanya hivyo, maana yake tunaangalia utayari wa askari wetu katika manpower au rasilimali watu, vitendea kazi pamoja na elimu na utayari kwa jumla kwa jamii.
Ni wito gani anatoa kwa wananchi?
Kwamba wananchi watuunge mkono kwa kutii sheria bila kushurutishwa, kwani kwa kufanya hivyo uchaguzi utakuwa huru, amani itatawala na kila mmoja atapiga kura kama alivyotarajia, kwa sababu lengo la polisi sio kwa ajili ya uchaguzi tu, bali tunahakikisha kwamba amani inatawala wakati wa uchaguzi na bado mali zao na kila kitu kinaendelea na shughuli za uchumi zinaendelea kama kawaida.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi wa mkoa wa Simiyu, kamishina msaidizi mwandamizi Henry Mwaibambe amesema amejipanga kusimamia mikutano yote ya vyama vya siasa na kuwaonya watakaofanya vurugu yoyote.
Lakini kwa ujumla sisi jeshi la polisi tumejipanga. Mikutano yote ya kampeni yote itakuwa na usimamizi wa jeshi la polisi. Yote. Hata kama mgombea ana wananchi wawili, sisi tutasimamia. Cha msingi tu wananchi, kama kuna eneo lolote la viashiria vya uvunjifu wa amani, watupe taarifa, tutachukua hatua.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Naona anapasha pasha kidogo. Shukrani sana Pasco kutoka Simiyu. Kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 28 mwaka huu, shirika lisilo la kiserikali la Habari Development Association imelaani kauli za chuki zinazotolewa na baadhi ya wanasiasa ambazo wanasema zinaweza kuhatarisha amani. Wakizungumza na waandishi wa habari mjini Iringa, wadau hao wa habari wamehonya masikitiko yao kwa baadhi ya viongozi wa siasa na wagombea kutumia maneno wanayoyaita ni ya uchochezi. Irene Mwakalinga na taarifa zaidi kutoka Iringa.
Tamko la shirika hilo lisilo la kiserikali la Habari Development Association limekuja siku moja baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kukamilisha zoezi la urejeshaji wa fomu za uteuzi na kampeni za uchaguzi kuanza. Mratibu wa shirika hilo Meshack Kitunzi amesema wanasiasa wakumbuke kuwa kuna maisha baada ya uchaguzi na amani ni tunu muhimu kwa taifa.
Zunguka nchi mzima, mikoa yote, tukihamasisha amani. Tunahamasisha amani kwa nia moja tu, kuendelea kulinda mshikamano, umoja na utulivu hapa nchini.
Waandishi wa habari nao wakatahadharishwa kutumia vema kalamu zao.
Kwa hiyo sisi kama tutakumbushana kwamba tuweke zaidi uzalendo katika kuchuja zile taarifa ambazo tunaziona kwamba hizi zitaleta chuki ambazo zinatolewa na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani, na tutangaze au tupe nafasi zile taarifa ambazo tunaziona kwamba hizi zitajenga umoja na amani.
Wanahabari hao wametoa wito kwa wananchi kuhudhuria mikutano hiyo kwa amani, huku akisikiliza sera za wagombea na hatimaye kuchagua viongozi watakaowaletea maendeleo.
Hii imetufanya kwa sababu baada ya uchaguzi tuna imani kwamba maisha yataendelea. Tumeona katika nchi jirani matamshi ya uchochezi yameweza kuleta mfarakano mkubwa sana wa kitaifa.
Kauli mbiu ya Habari Development Association ni tuchunge ndimi zetu, Zisitugawe Watanzania katika kipindi cha uchaguzi, na inatarajia kuzunguka nchi nzima kutoa elimu ya uraia. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Shukrani sana Irene Mwakalinga kwa taarifa hiyo kutoka Iringa. Mtazamaji, Dira ya Mchana moja kwa moja sasa tuelekee mkoani Morogoro. Mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF awamu ya tatu umeanza kutumia mfumo mpya wa kielektroniki wa kuzitambua na kuziandikisha kaya zinazonufaika na mpango huo ili kuondoa udanganyifu. Taarifa hii ni ya Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Mkurugenzi mtendaji wa TASAF Ladislaus Mwamanga anatanabahisha nje ya kikao kazi cha kujenga uelewa kuhusu mafanikio na changamoto za mpango huo kwa wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari wa mikoa ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam.
Changamoto ambazo tulizipata katika kipindi cha kwanza, mojawapo ni katika kufanya utambuzi, tunatumia mfumo wa kielektroniki, na mfumo huu tumeuandaa tayari kwa kutumia vishikwambi tablets ambazo tuna mfumo wa kufanya utambuzi na uandikishaji ambao utahusisha kupiga picha katika maeneo ya mkazi ili kusiwe na udanganyifu. Kuna kaya zaidi ya 1320 katika kufanya uhakika, wasema sisi basi tumeridhika, wametoka kwa hiari.
Katibu tawala mkoa wa Morogoro, Mhandisi Emmanuel Kalobelo ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika kikao kazi hicho na kusisitiza umuhimu wa vyombo vya habari katika utekelezaji wa mpango huo.
Kwa vyombo vya habari kuelimishwa juu ya utekelezaji wa kipindi chake cha pili cha awamu ya tatu ni wa muhimu kutokana na uwezo na nguvu ya vyombo vya habari katika kuwafikia wananchi kwa wingi na haraka, na umefanywa kwa wakati kutokana na kuwa huu ni mwanzo wa utekelezaji wa kipindi hicho cha pili.
Nao washiriki wa kikao kazi hicho wakazungumza.
Knowledge fulani ama ukiwa umejengewa uwezo wa kujua hiki unachokipitia, je, kipo sahihi? Na kama mwandishi labda kakosea, kwa mfano tunasema sasa hivi tupo kwenye awamu ya tatu, lakini kipindi cha pili. Kwa hiyo kama mhariri unapokuta hicho kitu ni rahisi kwako kuedit na kuandika habari iliyo sahihi zaidi.
Kutoka hapa, namna ya kuifanyia kazi ni kuona sasa kwamba kuchuja zile habari na kupata taarifa za kina, maana wametushirikisha.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.
Shukrani sana Monica na Liampawe kutoka Morogoro. Kaimu mkurugenzi msaidizi wa idara ya rasilimali maji, Wizara ya Maji, Rosemary Rwebugisa amesema serikali imedhamiria kukomesha tatizo la uharibifu wa vyanzo vya maji ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kuongeza hali ya upatikanaji maji nchini. Akizungumza jijini Arusha wakati wa uzinduzi wa jukwaa la watumiaji maji katika eneo la kidakio cha maji cha Themi, Rosemary amesema majukumu ya jukwaa hilo ni moja ya mkakati wa kuishirikisha jamii katika ulinzi wa rasilimali hiyo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola na taarifa zaidi.
Jukwaa la watumia maji katika eneo la kidakio cha maji cha Themi jijini Arusha.
Zoezi hili la uundaji wa majukwaa limefanyika. Kwa mfano, tulianzia bonde la Ziwa Rukwa tukapata mafanikio makubwa sana, pia tukalifanya katika bonde la Ziwa Nyasa na pia kukawa na mafanikio makubwa sana. Hivyo pia limeletwa katika bonde la Pangani.
Hatua hiyo inatokana na changamoto ya maeneo mengi ya vyanzo kuvamiwa na kusababisha uharibifu wa mazingira.
Kwa sababu ni kweli tumeona kwamba vyanzo vinachafuliwa na vinavamiwa. Na kama nilivyosema hapo awali ni kwamba ofisi zetu haziwezi kuwa kila sehemu na kila wakati. Kwa hiyo sasa tunataka hao wenzetu jamii watuunge mkono. Badala ya kuharibu na kuchafua, sasa wasimamie na tufaidike wote kwa pamoja.
Majukumu ya majukwaa yanayoanzishwa yakabainishwa.
Jukumu hili la usimamizi wa rasilimali za maji linahitaji ushirikiano wa kihali halisi. Kama hivyo leo unaona tumeita wawakilishi mfano kutoka kwenye viwanda, kutoka kwenye hizo jumuiya, kutoka kwenye watumiaji wa kawaida, kutoka kwenye wamiliki wa mifereji. Hao wote tunaamini kuna changamoto ambazo sisi wakati labda hatujaweza kuzibaini, lakini kupitia kwao tutazielewa vyema na tutakubaliana njia sahihi ya kwenda.
Baadhi ya washiriki wamebainisha haja ya kuongeza jitihada za kutoa elimu na mkazo wa sheria kwa wanaoharibu mazingira hususan vyanzo vya maji.
Vyanzo vya maji vinabakia kuwa ni vile vile, lakini watu wanaongezeka. Kwa hiyo niseme, bila kuwa na jitihada za makusudi za kulinda na kuhifadhi rasilimali za maji zilizopo, itakuwa ni changamoto.
Kwa sababu rasilimali za maji zipo, lakini pengine zinaweza zisiendelee pale tusipotunza mazingira.
Sasa hivi kazi kubwa itakayofanyika ni kwamba tuungane wote kwa pamoja, pamoja na serikali zetu, ili kuweza kupambana nao, kuwaeleza kwamba anavyochafua yale maji anajimaliza yeye mwenyewe.
Sechelela Kongola, TBC, Arusha.
Shukrani Sechelela Kongola, mwandishi wetu mahiri kutoka Arusha kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunahitimisha habari za kitaifa katika Dira ya Mchana. Baada ya matangazo mafupi nitarejea hapa kwa habari za mataifa mbalimbali. Usiondoke.
Yote haya utayapata kupitia Tanzania Safari Channel. Tumerithishwa, tuwarithishe.
Shukrani kwa kuendelea kuangalia shirika la utangazaji Tanzania TBC. Sasa ni wasaa wa kuangalia yale ambayo yamejiri katika habari za mataifa mbalimbali na Nyambona Masamba.
Kimbunga Laura kilichoambatana na upepo mkali kimepiga katika pwani ya Louisiana nchini Marekani na kusababisha mafuriko. Habari kutoka nchini Marekani zinasema kimbunga hicho kilichoelekea nchi kavu kinachohofia kusababisha madhara, ambapo wakazi 500,000 wametakiwa kuyahama makazi yao katika maeneo ya Texas na Louisiana. Kimbunga hicho kimeripotiwa kutokea majira ya usiku karibu na wilaya ya Cameron huko Louisiana. Mtu mmoja aliyekuwa akikabiliwa na mashtaka ya kuua watu 51 katika misikiti miwili nchini New Zealand amehukumiwa adhabu ya kifungo cha maisha jela bila kuwa na uwezekano wowote wa kupatiwa msamaha. Brenton Tarrant ambaye ni raia wa Australia amekiri kuhusika na mauaji ya watu hao na kufanya jaribio la kuua watu wengine 40 huku pia akikabiliwa na shtaka la ugaidi. Akisoma hukumu hiyo ambayo imeelezwa kuwa ya kwanza nchini humo, Jaji Cameron Mander wa Mahakama Kuu nchini New Zealand amesema vitendo vilivyofanywa na Tarrant si vya kibinadamu. Mauaji hayo yanadaiwa kufanyika mwaka jana. Nchi ya New Zealand haina adhabu ya kifo katika mfumo wake wa mahakama.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo Darlin Saidi amehitimisha habari za mataifa mbalimbali. Habari hizi zimeandaliwa na mwandishi wetu mahiri Doroth Mari, lakini punde tu baada ya mapumziko mafupi nitarejea tena hapa kwa ajili ya kukujuza yale yaliyojiri katika habari za michezo na burudani.